Karibu sana ndani ya Ayo TV. Mimi naitwa MC Mwakyoma. Leo nataka nikuletee historia kumuhusu General Venance Mabeyo, mwamba wa upanga aliyelivusha taifa katika kipindi kigumu katika historia ya taifa letu pale rais wa nchi John Pombe Magufuli alipofariki. Hii ndiyo kumbukumbu nzuri sana na kubwa ambayo watu wengi wanamkumbuka nayo. Naamini taifa litamkumbuka daima kwa uhimilivu huu na kusimamia katiba ya nchi hadi taifa likavuka kiunzi hiki hatari zaidi. Nataka tumfahamu General Venance Mabeyo. Alizaliwa wapi, elimu yake na vitu vinginevyo vingi, lakini pia nitakukumbusha kuhusu dokezo la siri ambalo aliachiwa na JPM kwenda kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Karibu sana Ayo TV. Karibu sana Millard Ayo. General Venance Mabeyo, mtoto wa Salvatore Kasema Mabeyo na Lucy Solile Ngereja, mkuu wa majeshi wa 8 kuliongoza Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tangu alipoteuliwa Februari 6, 2017 na aliyekuwa rais na amiri jeshi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 5, hayati Dr. John Pombe Magufuli. Alizaliwa Julai 1 mwaka 1956 wilayani Magu mkoani Mwanza na kupata elimu ya msingi katika shule ya Namibu mkoani Mara kuanzia mwaka 1965 hadi mwaka 1971. Alianza elimu ya sekondari katika seminari ya Nyegezi kuanzia mwaka 1972 hadi mwaka 1975. Kisha akaendelea na kidato cha 5 na 6 Mzumbe Sekondari kuanzia mwaka 1976 hadi mwaka 1977. General Venance Mabeyo alijiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Januari 1 mwaka 1979 na kuhudhuria kozi ya afisa mwanafunzi na kupata commission mwaka 1980 kuwa Luteni Usu. Safari yake ikoje JWTZ? Julai mwaka 1980 Luteni Usu. August mwaka 1981 alikuwa Luteni. Januari mwaka 1987 Captain. Oktoba 1991 Meja. June 1998 Luteni Kanali. Mei 2006 Kanali. Septemba 2010 Brigedia Jenerali. Septemba 2014 Meja Jenerali. Juni 2016 Luteni Jenerali. Februari 2017 Jenerali. Jenerali Venance Mabeyo alihudhuria kozi mbalimbali ndani na nje ya nchi. Baadhi ya nchi hizo ni Kenya, India, Canada na Marekani. General Venance Mabeyo katika kulitumikia Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania alishika nyadhifa mbalimbali ikiwemo mwambata jeshi nchini Rwanda, msaidizi wa mkuu wa majeshi, mkuu wa tawi la usalama na utambuzi na mnadhimu mkuu wa JWTZ. General Venance Mabeyo ametunukiwa medali mbalimbali. Miaka 20 ya JWTZ, medali ya utumishi mrefu, medali ya miaka 40 ya JWTZ, medali ya utumishi uliotukuka, medali ya Komoro na Anjouan, medali ya miaka 50 ya uhuru, medali ya miaka 50 ya Muungano, miaka 50 ya JWTZ, miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Hii ndiyo historia fupi ya General Venance Mabeyo. Nikukumbushe tu, jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alimpandisha cheo Major General Jacob John Mkunda kuwa jenerali na Amemteua kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi, Chief of Defense Force CDF. Kwa maana hiyo anachukua nafasi ya General Venance Mabeyo. Nikukumbushe kuhusiana na dokezo la siri. Mkuu wa majeshi CDF Venance Mabeyo aliomba kuonana na Rais Samia Suluhu Hassan ofisini kwake, akibainisha kuwa kuna dokezo anataka kumpatia. Mabeyo alieleza hayo Ijumaa ya Machi 26, 2021 katika ibada ya mazishi ya Rais wa awamu ya tano hayati John Pombe Magufuli wilayani Chato, mkoa wa Geita.
Upendo wake kwa vyombo vya ulinzi na usalama pia aliuonyesha kwa namna alivyovishirikisha katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na maendeleo ya nchi yetu. Alisema, hatuwezi kuwa na vyombo imara bila kuwa na uchumi madhubuti. Hatuwezi kutegemea misaada ya kuimarisha vyombo vyetu. Lazima tuimarishe uchumi wetu ili tuimarishe vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na katika hali hiyo, vyombo vyetu vimeshirikishwa katika shughuli zote za kiuchumi. Mifano michache ni ushiriki wetu wa kuhakikisha tunaulinda mgodi wa Tanzanite. Kabla ya kuulinda, lakini tujenge ukuta kuzunguka mgodi huo. Mheshimiwa Rais, binafsi alinidokeza, lakini ninaomba nisitoe dokezo hilo, na kuomba nikuone ofisini.
Alieleza hayo baada ya kuitwa kutoa salamu za pole kama ilivyokuwa kwa viongozi mbalimbali waliohudhuria shughuli hiyo. Mpaka sasa hakuna ajuae dokezo hilo la siri lilikuwa ni lipi. Zaidi labda ni yeye mwenyewe pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Hii ni historia fupi tu katika mengi ambayo ameyafanya General Venance Mabeyo. Nimeona nikuletee katika kipindi hiki ambacho akiwa anaenda kukabidhi kijiti. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Nikute Instagram natumia MC Mwakyoma. Endelea kukaa karibu na Millard Ayo kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Jina ni moja tu, Millard Ayo. Subscribe katika channel yetu ya YouTube. Uungane na familia kubwa ambayo imetuamini kwa muda wote ambao tuko nao. Kwa kuingia andika Millard Ayo, subscribe, bonyeza alama ya kengele na kuwa inakuletea notification kila story mpya inapokuwa inatufikia. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na Facebook na kwingineko, andika Millard Ayo. Pakua application yetu iliyoboreshwa zaidi ili uwe unapata notification kila story inapoingia kwenye millardayo.com. Ingia Google Play Store, andika Millard Ayo. Mpaka wakati mwingine, mara nyingine, nikutakie siku njema.